Wanyama hawa wamekuwa wakiingia kwenye makazi, lakini wakati mwingine wanaharibu mali na kusababisha vifo. Naomba niwaambie tu ndugu zangu, serikali kupitia Wizara ya Maliasili na Utalii imeanza kazi ya kuwarudisha tembo hifadhini. Tuna changamoto sana ya tembo katika wilaya ya Tunduru na wilaya ya Namtumbo, ambapo tembo sasa wamekuwa wakitembea katika mpaka kufika katika makazi ya watu. Usisubutu kufukuza tembo mchana wewe mwenyewe, hapo ni kifo, ni kifo ndugu zangu. Juzi tumepoteza baadhi ya wananchi hapa ndani ya wilaya yetu ya Tunduru katika kata ya Lukumbule kule. Kile kifo cha mwananchi kule Lukumbule kilitokea kwa sababu alikuwa anafukuza tembo na tembo alikasirika na baadaye kumpiga na kusababisha mauti. Niwaombe sana tusiwafukuze tembo. Tembo mkiwaona, toweni taarifa, mamlaka husika zitafika kwa kutumia mbinu mbalimbali, zitawarudisha hifadhini. Usiku mnaweza mkatumia zile njia za kienyeji, lakini mchana, ndugu zangu, tusiwafukuze tembo. Tembo au mnyama yeyote hajui kama mimi hapa ndio mpaka wangu, yeye anajua eneo lote ni la kwake. Ndugu zangu, wote tushirikiane kwa pamoja kuhifadhi maliasili, lakini wote tushirikiane kwa pamoja kuhifadhi na kulinda maeneo yaliyotengwa kwa ajili ya hifadhi.